Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Kamera yetu ya mwandishi siku hii leo inamulika ama imekumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, na hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Kramo ambaye huyu ni mmoja mchezaji wa kikosi cha timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera mwandishi, lakini nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kukuletea undani wa taarifa hii. Na bila kupoteza muda ni kwamba Kramo bwana achomolewa Msimbazi, Saido hakijaeleweka. Habari kamili ni kwamba wakati Saido Ntibazonkiza akiendelea kuvutana na viongozi wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, juu ya kusaini mkataba mpya ili aendelee kuitumikia klabu hiyo, mabosi wamemchomoa kiungo mshambuliaji Aubin Kramo katika usajili wa ndani na ule wa kimataifa ili kukamilisha idadi ya nyota wa kigeni 12 wanaotakiwa kikanuni. Awali ilielezwa Saido alikuwa afyekwe sambamba na Moses Phiri pamoja na Kramo kabla ya mambo kubadilika na kiungo huyo mshambuliaji kunusurika. Badala yake Jean Baleke akarudishwa TP Mazembe, na sasa mambo yamemgeukia Kramo aliyekuwa majeruhi kwa muda mrefu akichomolewa mazima kikosini. Kutolewa kwa Phiri na Baleke na kuingizwa kwa wachezaji watatu wa kigeni kumeifanya Simba kusaliwa na wachezaji 13, ndipo mabosi wakaamua kuzungumza na Kramo wakati wakimalizana na Saido ambaye mkataba wake umemalizika na walikuwa wakivutana juu ya kusaini mpya ili asalie Msimbazi. Kwa mujibu wa kanuni ya shirikisho la soka Tanzania, hawa si wengine ni TFF, inaruhusu wachezaji wa kigeni 12 kusajiliwa, hivyo idadi iliyobaki inatakiwa kupunguzwa. Kupunguza, ndipo uongozi ulipoamua kufanya uamuzi wa kumuondoa Kramo kwenye usajili wa ndani na kumwacha kimataifa. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba Sports kimeliambia gazeti la Mwanasports kuwa Kramo ataendelea kuwa mchezaji wa Simba akiitumikia timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa ikishiriki ligi ya mabingwa Afrika. Sasa nikikunukulia kile ambacho amekisema ni hiki hapa, nami nanukuu kama ifuatavyo: Ujio wa Freddy Michael, Pa Omari Jobe na Babacar Sarr umetufanya tufikie uamuzi huo ambao ni kutoka kwa kocha wetu. Amesema hatuwezi kumwacha Kramo kutokana na kukosa nafasi ya kuonyesha uwezo wake kutokana na kupata majeraha, alisema chanzo hicho cha kuaminika kutoka Simba Sports. Wachezaji wengine wa kigeni waliobaki kikosini ni Clatous Chota Chama, Che Malone Fondoh, Ayubu Fabrice Ngoma, Henock Inonga Baka Varane, Luis Jose Miquissone, Jobe, Freddy Michael, Babacar Sarr, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté na Willy Osamba Onana. Hata hivyo, wakati Simba ikitaka kumbakiza Kramo kwenye mechi za kimataifa, kwa mujibu wa kanuni za sasa, mchezaji asiye kwenye usajili wa ndani hawezi kuitumikia mechi za kimataifa, na hapo inaelezwa mabosi wamekubaliana na mchezaji huyo wamlipe kila kitu, lakini akiwa hatumiki kwa kumchomoa kikosini jumla. Kramo sio wa kwanza kukatwa usajili wa ndani, ilishawahi kutokea miaka ya hivi karibuni kwa kiungo kutoka Kenya Francis Kahata ambaye alimpisha Perfect Chikwende. Uamuzi wa Simba Sports kufanya hivyo ni baada ya kanuni za CAF kumruhusu ama kuruhusu wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni kwenye michuano ya klabu. Dirisha la usajili kwenye michuano hiyo litafungwa Januari 31 mwaka huu.
Wakati Simba ikisema hayo, habari za ndani kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF zinasema timu inaweza kusajili mchezaji ila isimuombee leseni ya TFF. Hivyo inawezekana Kramo akawa amebaki kwenye usajili kama mchezaji wa Simba lakini asiwemo kwenye mfumo wa TFF. Sasa nikinukuu kile alichokisema ni hiki hapa, anasema asipokuwepo kwenye mfumo wa TFF anakuwa hana leseni inayomwezesha kucheza michuano yoyote ya TFF wala ya CAF, kwani ili kucheza kimataifa lazima mchezaji awe na leseni aliyopewa na TFF. Kuna wakati FIFA na CAF walitoa kibali cha muda wa kuongeza wachezaji kwenye michuano ya kimataifa na kuruhusu mchezaji ambaye hana leseni ya shirikisho la nchi inayocheza lakini akacheza michuano ya kimataifa kama ilivyotokea kwa Francis Kahata, ambapo CAF na FIFA waliruhusu kwa sababu kulikuwa na ugonjwa wa Uviko 19. Kilisema chanzo hicho ambacho kilisisitiza kuwa lilikuwa ni suala la dharura la dunia na sasa halipo. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Kamera ambayo inamulika taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa nyingi na nyinginezo nyingi kama hizi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.